Kuna kampuni ambayo inaitwa Ocean Gates Expeditions. Ni kampuni binafsi ambayo huwa inatoa huduma kwa watu wanaotaka kusafiri kwenda kutembelea eneo ilipo ile meli ya Titanic, ambapo kampuni hii huwa inachaji nauli ya dola 250,000 sawa na milioni 570 au karibu milioni 600 hivi za Kitanzania kwa mtu mmoja. Ngoja nirudie, almost milioni 600. Hiyo ndio nauli yako ya kwenda kutembelea eneo hatari lenye maji mazito, yani pressure ya karibu tani 4 PSI, yani pounds per square inch. Pana giza totoro na baridi kali sana. Ni safari hatari sana kwa sababu meli ya Titanic ilipozama ilienda umbali wa kilomita 4 mita 444 kwenda chini ya maji. Kwa hiyo ni safari ambayo tuseme inapita kwenye mstari mwembamba sana unaotenganisha kati ya kurudi ukiwa hai au kufia humo. Kuna hiki chombo unachokiona hapa kinaitwa Titan. Ni chombo maalumu ambacho kilitengenezwa na hiyo kampuni ya Ocean Gates Expeditions, ambacho ndio kinatumika kupeleka abiria wanaokuwa wameweza kulipa mamilioni hayo ya fedha kama nauli ya kwenda kutembelea Titanic. Ocean Gates wanajitamba kwamba wao wanakuwezesha kupata fursa ya kupiga hatua ya kukutoa nje ya maisha haya ya kawaida ya kila siku na kukufanya uone kitu ambacho kwa kweli ni extraordinary, yani kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Ni chombo ambacho hakina uwezo wa kuzama na kurudi bandarini chenyewe kama nyambizi, lazima kwanza kibebwe na meli hadi eneo la kuzamia. Sasa Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023 chombo hiki kilipeleka watu watano. Wanne walikuwa ni watu wazima na watano walikuwa ni kijana mdogo wa miaka 19 aitwaye Suleiman Daud. Huyu Suleiman alikuwa na baba yake aliitwa Shahzada Dawood ambaye ni moja ya matajiri wakubwa zaidi pale nchini Pakistan. Safari hii ilianzia pwani ya Canada iitwayo Newfoundland siku hiyo ya Jumapili, ambapo majira ya saa 2 kamili saa za asubuhi za Canada chombo hiki kilizamishwa kikiwa na abiria hao watano ambao tumewachambua katika moja ya video zetu. Ifuatilie hapa Rgs TV utaipata, na usisahau kugusa neno subscribe. Yes, mimi ni Raphael Mtui, tafadhali fanya hivyo kama bado. Chombo hicho huwa kinaendeshwa na watu wanaobaki juu ya maji kwa kutumia mifumo maalum ya kiteknolojia. Lakini baada ya chombo hicho kuzama, kuna kitu ambacho kilitokea tena cha kutisha kabisa. Muda wa lisali 1 na dakika 45 tangu chombo hicho kizame hakikuonekana tena. Kwa ufupi, chombo hiki kilipoteza mawasiliano na kuwapotea katika rada zao, hivyo ikawa hawakioni tena au kukisikia tena. Watu wakaanza kupaniki na juhudi kubwa zikaanza kufanyika kujaribu kuleta matokeo yoyote chanya. Hiki chombo kilipozama kilikuwa kina oksijeni ya kuwatosha hawa abiria watano kwa muda wa masaa kuanzia 70, lakini sio zaidi ya masaa 96. Hii ina maana kwamba wataalamu walikuwa na siku kama tatu za kuhakikisha kwamba wanakipata chombo hiki, vinginevyo kitakuwa kimepotea na roho za abiria hao. Haraka juhudi za utafutaji zilianza, ambapo walikuwa wanatakiwa kutafuta chombo hiki eneo lote la umbali wa kilomita 1448 pwani ya Cape Cod, na watafute kwenda chini ya maji umbali wa kilomita 3962. Na kama operesheni hii ingefanikiwa, ina maana kwamba ingevunja rekodi ya operesheni ya kina kirefu zaidi kuwahi kufanikiwa duniani, yani the deepest successful ever rescue mission in history. Hata hivyo, wataalamu walitoa tahadhari kwamba vyombo vya utafutaji vinavyoweza kufika kina kirefu namna hiyo ni vichache mno, na hata ikitokea wameona chombo hiki bado ingekuwa ni vigumu sana kukiunganisha na vyombo hivyo na kukivuta hadi juu. Lakini wakati wote huu swali lilikuwa ni je, ni nini hasa kimetokea? Ni nini hasa kimetokea kwa chombo hiki? Kuna vitu vitatu ambavyo ilikuwa lazima mojawapo ndio kitakuwa kimetokea kwa chombo hiki. Kwanza, chombo hiki Titan kinaweza kuwa kimepoteza nishati au chaji au tuseme umeme wake. Ikumbukwe kwamba chombo hiki ni chombo cha majini kinachotumia betri, kwa hiyo hapa huenda kimepata tatizo la power failure, yaani kupotea kwa umeme wake.
Kama chombo hiki kina mifumo ya umeme wa ziada, kinaweza kuutumia kurudi juu. La sivyo, kama umeme wake umeisha na hakuna mbadala, chombo hiki Titanic kitashuka hadi chini kabisa ya bahari, na hiyo ni hatua mbaya na hatari kabisa, na matokeo yake yatakuwa ni mabaya kabisa. Lakini jambo la pili, huenda pengine chombo hiki kimepata tatizo la pressure iliyo ndani yake. Hili ni tatizo baya zaidi, ingawa kuta za hiki chombo Titan zimetengenezwa kuhimili pressure ama mgandamizo wa maji pale chini ya maji, lakini huenda safari hii imetokea kimeshindwa na matokeo yake ni implosion, yani kulipukia kwa ndani. Hapa napo ni pabaya sana. Lakini jambo la tatu na mwisho ni kwamba ni uwezekano wa moto ndani ya chombo unaweza kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo shoti ya umeme. Hili nalo lina matokeo mabaya sana. Utafutaji uliendelea ambapo ilitegemewa kwamba ikifika asubuhi ya Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2023, uwezekano mkubwa wa abiria wale kuwa hai ungekuwa mdogo sana, kwa kuwa hesabu zilikuwa wazi kwamba oxygen ingekuwa imeisha kabisa ndani ya chombo kwa muda huo. Marekani kupitia jeshi lao la maji US Navy walifanya utafiti eneo husika na walikuja kugundua kitu cha kuogofya sana. Waliweza kugundua kwamba kulikuwa na mlipuko eneo lile ambalo chombo kilipoteza mawasiliano. Mbaya zaidi ni kwamba mlipuko huo ulitokea wakati ule ule ambao chombo kilikuwa kimepoteza mawasiliano na Coast Guard crew waliokuwa wanakiongoza. Lakini kitu kibaya zaidi kabisa ni kwamba mlipuko huu ulikuwa ni implosion, yani mlipuko unaolipukia ndani ya chombo, tofauti na explosion ambao ni mlipuko wa kupasukia nje. Wataalamu walisema kwamba mlipuko huo ulikuwa mkubwa mno na unaweza kabisa kusambaratisha kila kitu na hakuna kitu ambacho kingebaki salama. Kuanzia hapo dunia ikatangaziwa rasmi kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba watu wale wamefariki dunia. Kwa haraka haraka, kwa faida ya wale ambao huenda hawajui meli ya Titanic, ni kwamba hii ilikuwa ni meli kubwa na ya kifahari iliyozama tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1914 na kuua watu zaidi ya 2000. Hiyo ndiyo ajali mbaya zaidi kuliko ajali zote zilizowahi kutokea duniani katika historia nzima ya usafiri wa vyombo vya maji. Kwa kipindi kile, meli ya Titanic ndiyo ilikuwa kubwa kuliko meli zote duniani na ilikuwa ndiyo safari yake ya kwanza kabisa tangu ilipoundwa. Inaitwa Maiden Voyage. Titanic ilizama kaskazini mwa bahari ya Atlantic baada ya kugonga mwamba wa barafu na kuchanika, hivyo maji kuingia ndani. Titanic ilikuwa inatoka Southampton, Uingereza kwenda New York, Marekani.